E bwana PIPY TIDA bwana ni moja kati ya content creator ambao amekuja na idea mpya kabisa, na hii idea bwana inakwenda kwa jina la Dukuduku. Ni kwamba majira ya usiku wa manane mwanadada huyu huwaga anaruka live na huwaga anawapa fursa wadau mbalimbali ambao wanakuwepo katika live yake kwa ajili ya kuzungumza baadhi ya kero ambazo anakutana nazo wanazokutana nazo katika maisha yao, aidha iwe ni kero labda ya kwenye mahusiano yake, sehemu ambayo amepanga, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kero yote ile ambayo inawasumbua wanapata nafasi ya kuielezea bila kujivunga katika live ya PIPY TIDA, na ni moja kati ya vipindi ambavyo vimeonyesha wazi kwamba watu wengi sana wamevutiwa navyo. Kwa hiyo PIPY TIDA amepata fan base kubwa sana kuhusiana na madukuduku ya watu ambao waga wanayazungumza wako nayo. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba PIPY TIDA kipindi chake kimepata umaarufu wa hali ya juu, na madukuduku mengine bwana amekuwa ni maneno magumu kweli kweli. Sometimes unakuta watu wanazungumza maneno lugha ya matusi bwana huko TikTok, na hii bwana moja kwa moja imepelekea kidogo shida kwa namna moja au nyingine. Mama Dorothy Gwajima ameingilia kati na kuhoji kwamba hiki kipindi kina maadili kweli au la, na nini kifanyike, kwamba watoe tamko kama serikali au aachiwe apewe pongezi. Kwa hiyo watu bwana wamekuwa katika mjadala kulizungumzia swala hilo huko mtandaoni. Lakini pia vile vile jambo ambalo limekuja kuhappen tena kwa mara nyingine ni kwamba ukiachana na hii issue ni kwamba kuna baadhi ya wadau baada ya kuona mafanikio ya kipindi hicho cha PIPY TIDA, basi moja kwa moja bwana wadau mbalimbali wameanza kujitokeza kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano bwana, hapa kuna bidada ambaye yeye anafahamika kwa jina la Dalali Pinki. Huyu Dalali Pinki bwana amejitokeza na yeye pia amekopi, yani ameiga kipindi cha PIPY TIDA na yeye pia na kipindi chake kimeitwa Dukuduku. Watu wengi sana wamejitokeza kumtukana, lakini wengine wamekuja wamemwambia kwamba kwa nini amekopi, kwa hiyo akakibadilisha jina kutoka kwenye Dukuduku mpaka Tema Cheche, lakini still bado idea ni ile ile ya PIPY TIDA. Kwa hiyo watu wengi sana hawajapendezwa na tabia hiyo. Kwa hiyo dada huyu bwana, watu wamemkalia kooni, wamemsema amekula madongo sio kawaida. Nataka hapa uone jinsi ambavyo video nyingi sana zimeenda viral zikiwa zinamuonyesha mwanadada huyu akiwa anasemwa vibaya na watu au mashabiki wa PIPY TIDA, wapenzi wa kipindi cha PIPY TIDA cha Dukuduku, ambapo huyu dada amekuja kukikopi. Kwa hiyo mrembo huyu bwana kila akiruka live unakuta kwamba kuna watu pia wanakuja wanajoin live yake, wana request, akishawapandisha wanamsema vibaya. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo huyu dada Dalali Pinki amekutana nayo baada ya kukopi idea ya kipindi cha PIPY TIDA kiitwacho Dukuduku.
Langu kwako.
Ehe.
Kwa nini umeiga kipindi cha watu sasa?
Wewe kipindi cha huyo mtu unamsemea kinaitwaje? Hebu nitolee hapa nani. Wewe Safia, karibu.
Mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Mbona una sura mbaya hivyo eh?
Hiyo ndo cheche yako.
Una sura mbaya ndio, una sura mbaya afu ukinuna unazidi kuwa mbaya. Hebu cheka kidogo basi, uso mgumu.
Unatafuna tafuna ovyo, cheche unang'atang'ata, sijui nyama unatupa unaweka cheche sijui nini nini. Fanya vitu vya akili, bora hata ukiwa fanya biashara, achana na mambo ya cheche kuigaiga vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Ungekuwa unafanya biashara ungepata hata hela. Umekalia cheche unatafuna manyama sijui unakunywa masupu. Kwani vile vitu vyako ulikuwa unauza umemaliza kuuza? Suje navyo kwa live uuze. Lakini nakupongeza, endelea kuwa na moyo.
Tap tap screenshot the live, kipindi mbele yako ni Tema Cheche. Tap tap screenshot the live, kipindi mbele yako ni Tema Cheche. Usilale na duku, usilale na cheche, usilale na chochote kibaya, kipindi mbele yako ni Tema Cheche. Tap tap screenshot the live. Karibu sana. Poa.
Sasa dalali, kipindi umeiga hata kukaa, si unamwona mwenzako Pipi ni msafi, anakaa sehemu anatulia, anaanza kusikiliza watu wanaopanda, lakini wewe unakula kula, unajichekesha, unatoa mimeno. Hizo cheche tutazitoa saa ngapi?
Tap tap screen, share the live, kipindi mbele yako ni timie. Kwambia Cheche, jitolee wewe na familia yako, usiniingize.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyo baada ya mwanadada huyu bwana kukopi idea ya PIPY TIDA, ni kwamba watu wamekuwa wakimkalia kooni wakimsema vibaya kwamba imekuwaje bwana amekopi kipindi, na mara nyingi amekuwa akikutana na hizo changamoto bwana, wadau mbalimbali bwana wamekuwa wakimdondoshea madongo kila anapojaribu kuruka live kupandisha kipindi chake kutoka kwenye dukuduku. Sasa hivi amebadilisha jina, anakiita Cheche, ili mradi tu kujitenganisha au kujaribu kutofautisha kipindi hiki cha kwake yeye na mwanadada PIPY TIDA. Lakini madongo bwana hajaishia hapo, ni kwamba bidada bwana madongo aliyoyapokea ni mengi, mengine bwana kidogo yamekuwa mpaka amekuwa mpaka akitukanwa. Umeona bwana kuna watu bwana wameshindwa kumvumilia, wamekerwa sana na kile ambacho yeye amekuwa akikifanya, kwa hiyo wakawa wanamtukana moja kwa moja. Moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha hoi wadau mbalimbali huko mtandaoni. Na mtazamaji bwana, mwanadada PIPY TIDA bwana tayari huko mtandaoni ameshaanza kufanya mambo bwana, ameanza kuchangamsha watu. Kama unavyoelewa ni kwamba kipindi cha PIPY TIDA bwana kimeingia katika matatizo kwa namna moja au nyingine kutokana na baadhi ya content ambazo zinapostiwa katika kipindi hicho ambacho kinafahamika kwa jina la Dukuduku, ambapo PIPY TIDA yeye mwenyewe huaga na kihosti kipindi hicho huko TikTok majira ya usiku wa manane. Huaga anaruka live majira ya usiku wa manane huko TikTok. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba kipindi hiki bwana ni kwamba kimeingia kidogo matatizoni kwa sababu Mheshimiwa Gwajima amekuwa akihoji kuhusiana na maudhui ambayo yanahusishwa na kipindi hicho, akidai kwamba kwa namna moja au nyingine maudhui hayo bwana hayana maadili. Umeelewa eh? Kwa hiyo bwana, kwa namna moja au nyingine inaonyesha kwamba huenda kipindi hicho kikaja kikafungiwa lakini bado maamuzi hayo hayajatolewa rasmi. Lakini ukiachana na hilo swala, jambo lingine ambalo tumelinotice ni kwamba pamoja na kwamba Mheshimiwa Gwajima amezungumzia hiyo issue, lakini kipindi hicho bwana kimezidi kupata spotlight, kimezidi kuwa successful, kwani wadau mbalimbali bwana wamekuwa wakikifuatilia kwa karibu mno. Umeona bwana, yani ni moja kati ya vipindi ambavyo vinarukaga huko TikTok usiku. Bwana PIPY TIDA amepata wafuasi wengi, watu wengi sana wanatembelea page yake, na pia kumekuwepo na clip nyingi zimekuwa zikienda viral kuhusiana na kipindi hicho cha PIPY TIDA. So Mheshimiwa Gwajima bwana ameingilia kati na ametoa rai kuhusiana na kipindi hicho, kwa sababu madukuduku ya watu ambao wanaruka katika hicho kipindi bwana yamekuwa na walaki, ni kwa sababu watu wanaongea vitu vya ajabu sana. Watu wanatoa siri za wapenzi wao na vitu vingine kama hivyo. Yani kuna maneno ya matusi ya nguoni humo ndani, sio kawaida, jambo ambalo limepelekea Mheshimiwa Waziri Gwajima kuingilia kati sakata hilo. Na of course kupitia peji yake Mheshimiwa Gwajima bwana, kupitia peji yake ya Instagram amelizungumza hilo jambo bwana kwa undani.